In fear after an explosive device was discovered near a home. The area retired senior chief Paul Lelukumani said the device was unearthed by a tractor that was plowing land in one of the farms in the village.
Kitambo.
Wakati trakta inalima hii shamba ya hii mama, ikapatikana kitu ambaye inakaa kama bomu. So kulikuwa kuna watoto wanakaa ndani ya shamba, hawakuona kama ni vifaa ambaye ni hatari. Wakachukua hiyo bomu wakidhania ni chuma ya trakta ambaye ilianguka. So wakakuja naye, mama yao pia akakuja akang'anyang'anya, akasema pengine ni chuma ya trakta ambayo ilianguka. So, kwa bahati mzuri mzee mwenye boma ambaye pia yeye ni askari alikuwa karibu, so yeye akachukua hiyo kitu akaona ni bomu. Tunaomba wakaaji wa sehemu hii ya Bawa, vifaa ambaye mkiona vifaa ambaye ni ya chuma msijaribu kushika kama huna hakika si, ni chuma aina gani, because inaonekana sio, pengine haiwezi kuwa ni hizi tu mbili, hii moja na zile ya mwanzo, si, pengine kuna zingine bado ziko ndani ya msituni. Na tunaomba tu hawa waangalie na washawishi watoto pia wale wanachunga mifugo wasikuwa wakichukua vitu ambaye waelewi ni nini.
Tunataka serikali ichukue hatua ya haraka, ikuje kwanza itoe hii ipeleke mahali wanajua mahali wanapelekanga, alafu ndio zingine hata ikipatikana wakuje waifuatilie njia zao yote ya operation, waitoe zote mahali ziko.
Now, the Safaricom Foundation and the county government of Baringo have come to the aid rather of more than 6,000 girls in Baringo by donating sanitary pads.